Nawaza kwa siku ya leo wamekombolewa, mateso hayo yamekwisha, yamemalizwa na chama cha M23 AFC, na hivyo wamekombolewa. Tunawaomba wafanye kazi zao kama kawaida bila tatizo yote, watembee sawa wanataka na wajisikie huru kwamba wamekombolewa. Na ya pili, naomba kwa hao wananchi pia vile vile, sababu wazalendo wamekaa hapa masiku za kutosha wakitumia silaha kinyume na sheria, naomba pia wakuwe na ile esprit ya dénonciation, waseme kwamba hapa kuna mzalendo mwenye anayejifichika na anatumikisha silaha, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuwachukua na kuweza kumaliza usalama uweze kurudia ndani ya mji wa Uvira. Ndio hiyo tu, naomba wananchi wajitoe, kwa sababu usalama ama sécurité ni contribution ya watu wote. So kwa hiyo ninaomba wajitoe, waweze kufanya dénonciation ya kweli na waweze kutusaidia kusema ni mahali gani kunapokuwa maadui ama kunapokuwa watu wanashika silaha kinyume na sheria, ili tuwasaidie na tuweke nguvu zetu pamoja kuweza kuleta usalama pamoja.
Asante sana.
Na kwa hiyo ninaomba kwa jeshi la Burundi ambayo liko mjini hapa, wamejificha kwa manyumba, waweze kujitoa ili warudi makwao. Njia ya kwenda kwao inajulikana, warudi kwao. Sisi hatuna shida na Warundi, sisi hatuna tatizo na Warundi. Warundi ndio walikuja kwetu, na hawa Warundi tunataka warudi kwao, warudi wachukue, wakoje wakutane na majamaa zao. Sisi nao hatuna tatizo. Na wenye wako milimani tofauti, njia mbalimbali, nao tunawaomba pia washuke, waingie kwa frontière, warudi kwao nyumbani salama. Sisi hatuna nao shida na hatuna tatizo na wananchi wa Burundi, kwa sababu sisi ni wajirani na tuko majirani tangu miaka ya kutosha, na tutabaki majirani hadi mwisho. Asante sana.
Asante sana. Donc, aux FARDC qui sont sur place à Uvira, de venir déposer les armes, de venir se présenter. Aux Wazalendo, mêmement. Quant aux Burundais qui sont encore ici, qui viennent se présenter, on doit vraiment, à toute quiétude, les acheminer jusque chez eux. Alors, c'est ça le message net de la part du mouvement. Alors, pour la population, le chef a été clair.